Wa ala almumazihi, na mtu mwenye kuleta mzaha. Mumazih ni mtu mwenye kufanya utani. Wa ala alkadhabi, na kwa mtu muongo. Wa ala man yasubu nnas, na mtu ambaye anayewatukana watu. Wa ala almushtaghili fi suq, na kwa mtu ambaye yeye ni mwenye kushughulishwa na soko, soko limemshughulisha, anawahi kuingia sokoni na kutoka anachelewa. Yeye ndio mtu kuingia ni wa kwanza, kutoka ni wa mwisho. Ujue huyu ndo kashika raya shaitan, amebeba bendera ya shetani. Wa ala akli taami fi suqi, na kula chakula masokoni, au ala dukan, au kula madukani. Wannasu yandhurun, na hali ya kuwa watu wanamtizama. Sokoni huko umewe mama ntilie lete, umeletewa, umekaa pale unapiga vijiko vyako, watu wanapita sokoni watu wanapita, watu wanakutizama vile ukila. Kuna watu wengine wana shida, ukiwaona wanapita, si kwamba wanapita, wakikuangalia hivyo wanasema mashaallah, mimi sijapata toka jana, sijala mimi. Huyu jamaa leo ndo anakula taniti. Hili ndio linalokutia tabu. Usile hali ya kuwa watu wanakuona sokoni. Wa ala almughni wa ala matiri alhamam wa ala alkafiri. Na hii wa ala almughni, na kwa mtu mwenye kujitosheleza. Mwenye kujitosheleza ni yule ambaye anajisikia kuwa yeye ni tajiri. Mungu kamkirimu kweli, amempa hivyo alivyompa, lakini basi usijivune na kujigamba mbele ya wenzio kuwa wewe ni tajiri, bali umshukuru Mungu na uwasaidie ambao wenye shida. Wa ala matiri lhamam, na kwa mtu mwenye kupeleka maji hamamni, mfanyakazi wa hamamni huyu. Wa ala alkafiri, na kwa mtu kafiri. Hawa wote hawakujibu salamu zao, si wajibu eh? Naam. Qalahu Ibnu Kamal Basha. Ibnu Kamal Basha amesema maneno hayo kwamba yasurru llahu lahu ma shaa fi sharhi hadithi salami qabla alkalami. Yasurru llahu lahu, Mwenyezi Mungu amfurahie bwana huyo. Nani huyo? Huyo Ibnu Kamali Basha eh? Mungu ampe furaha, yasuruhu llah. Lakini ameyasema maneno haya fi sharhi hadithi salami qabla alkalam, katika kule kuisherehesha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezea kuhusu salamu qabla alkalami, watu tutoleane salamu kabla ya mazungumzo. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam man takallama qabla salami fala tujibuhu, mtu ambaye ameleta mazungumzo kabla ya salamu wala msimjibu mazungumzo yake, msimjibu. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba anna Iblisa alayhi lana yabki inda salami lmumin, Ibilisi alayhi lana analia wakati wa salamu ya muumini ikitolewa. Wayaqul, anasema Ibilisi, wa wailahu, e uangamivu wangu, la yaftariqu hadhani lmuminan, kwamba waumini wawili hawa hawataachana hata yughfara lahuma, mpaka wasamehewe. Vile watu wawili wamekutana waumini, huyu akamsalimia huyu na huyu naye kaijibu salamu yake, watu wawili hawa hawaachani ila mpaka wasamehewe kwanza madhambi yao. Umeona umuhimu wa salamu eh? Unasababisha watu kufutiwa dhambi kwa sababu tu ya kusalimia.
Na Ibilisi hapo analia, anaona uchungu, kwa nini watu wasamehewe. Alhadith qalu tahiyatu nasara, wakasema wasemaji kuwa maamkizi ya Wakristo ni wad'u lyadi ala alfami, ni kuweka mkono mdomoni. Eh? So unasikia kuna watu wanaoisha anabaya kama vile anambusu, lakini kumbe anamfanyaje? Anamsalimia. Hayo ni mambo ya kinini? Ya kinaswara. Wa tahiyatu lyahudi alisharatu bilusbu'i, lakini maamkizi ya Mayahudi wao ni kuashiria kwa kidole, wanaashiria kwa kidole. Mfano yule anamfanyia mwenzake hivi, akimnyoshia kidole gumba hivi, na yule naye akipiga gumba hivi, tayari salamu imeeleweka. Hizi ni salamu za Kiyahudi. Wa tahiyatul majusi, na maamkizi ya makafiri majusi, al-inhina, ni kule kuinamiana. Tunaona hata kama ukiingia mahakamani unafanya ishara namna hiyo, unainama. Hizi ni salamu za majusi. Wa tahiyatul arab, maamkizi ya Warabu, hayaka Allah, maneno haya hayaka Allah, Mungu akupe maisha. Wa tahiyatul muslimin, lakini maamkizi ya Waislamu ni nini? Assalam. Ndio assalam. Eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu changu huku kimeandikwa vibaya, imeishia tu hiyo hiyo assalam basi, alafu mbele yake kuna nini? Eh? Wahiya ashrafu tahiyat, ndio tukufu ya maamkizi yote. Hiyo salamu alaikum wa rahmatullahi, eh? Ndio salamu tukufu au maamkizi matukufu kuliko ni maamkizi yote yaliyopita huko. Kitabu changu mimi kimeandikwa vibaya hiki, ukurasa wa 62 iko inasema Al-Husaini radhiyallahu anhu, mstari wa juu kabisa, anna rajulan jaa ila nabii. Maneno hayo yapo eh? Yako mbele. Anna rajulan jaa ila nabii alayhi salatu wassalam faqal assalamu alaykum, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema assalamu alaykum. Faradda alayhi, Bwana Mtume akamjibu salamu. Faqala, akamwambia laka ashru hasanatin, kwamba wewe utapata thawabu 10. Wadakhala akharu, akaingia mtu mwingine. Faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi. Faradda alayhi, Mtume akaijibu salamu yake. Waqala laka 20 hasana, kwamba wewe utapata thawabu 20. Wadakhala akhar, akaingia mtu mwingine. Faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliposema hivi, faradda alayhi, Bwana Mtume akamjibu salamu yake. Faqala lahu, na akamwambia laka thalathuna hasana, kwamba wewe utapata thawabu 30. Kwa sababu gani? Ile wa rahmatullahi na ile nini wa barakatuh, eh? Thumma ata akhar, kisha akaja mtu mwingine. Faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Faradda alayhi, Bwana Mtume akamjibu salamu yake. Faqala, akamwambia laka arbauna hasana, Wewe utapata thawabu 40. Kadha fi Mishkati lmasabih. Maneno kama haya pia yanapatikana kwenye kitabu Al-Mishkatu Lmasabih. Kwangu mimi huko kitabu kiishi kimeishia somo hapo hapo hapo, eh? Haya, muda bado unaruhusu? Bado upo eh? Eh?